Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vinatazamiwa sana na watu wengi, ama moja kati ya mchezo ambao unapendwa sana na watu wengi duniani ni mpira wa miguu. Ifahamike, sports ni moja kati ya viburudisho ambavyo mtu atakiwa una hasira zako ukikaa pale unaweza uka refresh mind yako. Basi leo tunakusogezea mezani wachezaji wanaoongoza kwa kulipwa mshahara mrefu katika klabu ya soka ya Simba, ambapo ifahamike klabu ya soka ya Simba inashiriki ligi kuu nchini Tanzania na ni moja kati ya klabu ambazo zimebeba kombe la Vodacom Premier League ama VPL mara nyingi sana, ukiacha ile timu ya soka Yanga, basi ni moja kati ya klabu ambayo ina historia nzuri na ligi ya VPL ama Vodacom Premier League, ligi kuu nchini Tanzania. Basi ungana nasi kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like hapo chini na tutaenda kukusogezea mishahara ya wachezaji ambao wanalipwa klabu ya soka ya Simba, mishahara wanaolipwa wachezaji wao, ukiachana na ile ofa wanazozipata, ofa za wiki, ofa za nini, basi tutakusogezea mshahara wao kwa mwezi. Na moja kati ya vitu ambavyo tunakusogezea ni kwamba fahamu kwamba Simba ipo chini ya udhamini wa tajiri mdogo Afrika. Huu si mwingine ni Mohamed Dewji, na tumeona wameweza kuanzisha uwanja wao mpya kule maeneo ya Bunju, ambapo uwanja huo awali ulikuwa unaitwa Bunju Complex, lakini sasa hivi unaitwa Mo Arena. Umeona mambo hayo? Basi ni moja kati ya vitu ambavyo mwekezaji huyo anajitahidi kuvifanya ili kuhakikisha timu ya soka ya Simba inakuwa ni moja kati ya klabu bora barani Afrika. Na tukiangalia sasa hivi katika ranking imepanda panda mpaka sasa hivi tunaona ipo katika nafasi nzuri katika viwango vile vya vilabu bora barani Afrika. Moja kwa moja tukaenda kusogezea habari exclusive ni kuhusiana na mishahara wanaoipokea wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Basi kama kawaida, gonga like hapo chini kama unaikubali Simba. Moja kwa moja namba 10 inakamatwa na mchezaji anayetokea katika nchi ya Tanzania ambaye huyu si mwingine ni fullback namba 3 anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Watu wengi wanamjua kama Tshabalala, lakini sometimes watu wengine wanamuita Zimbwe, Zimbwe Junior, vitu kama vya hapa na pale. Ni mmoja kati ya makapteni wasaidizi wa klabu ya soka ya Simba. Yeye alizaliwa Januari 11 mwaka 1995, kwa sasa ana umri wa miaka 25 na anacheza timu ya soka ya Simba fullback namba 3. Pia katika timu ya soka ya Tanzania ama Taifa Stars amepata nafasi ya kucheza, na yeye ni raia kabisa wa Tanzania. Ukiachana hilo basi, yeye kwa mwezi anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 11.5 kwa mwezi zo anaweza kuziingiza kibindoni akiwa na klabu ya soka ya Simba. Huyo si mwingine alikuwa ni Zimbwe Junior ama Mohamed Hussein Tshabalala, ambaye yeye anakamata nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inaenda kwa mchezaji wa Kibrazili, huu si mwingine ni Gerson Fraga Vieira. Gerson Fraga Vieira ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa kipindi cha joto ama kipindi cha usajili mkubwa, ule dirisha kubwa la usajili. Yeye anatokea katika nchi ya Brazili, lakini tulimuona alikuwa katika nchi ya India kule na Simba wakaenda kumfuata kule na kumchukua. Alikuwa ni captain wa Neymar katika timu ya miaka under 17 na ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Yeye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Yeye ni mkata umeme, tunamuona anaweza kuisaidia timu ya soka ya Simba pale inapokuwa katika hali ngumu, anashindaga magoli yake fulani vi amazing, na style yake ya kushangilia anasema kwamba tunachinja, yani unaelewa. Basi Gerson Fraga ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanavuna mpunga mrefu sana katika klabu ya soka ya Simba. Yeye anakamata nafasi ya 9 kwa kuingiza kiasi cha shilingi milioni 11.5 kwa mwezi, ambapo pesa hizo zinamfanya kukamata nafasi ya 9 kwa wachezaji ambao wanalipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba, ikiwa kwa sasa ana umri wa miaka 27, alizaliwa Oktoba 4 mwaka 1992. Huyo si mwingine alikuwa ni Gerson Fraga ambaye amekamata nafasi ya 9. Nafasi ya 8 inaenda kwa mbeki hatari ama beki mkongwe sana, unaweza kusema ni moja kati ya watu ambao wamekula chumvi sana katika mpira. Huyu si mwingine ni Mgana anayefahamika kwa jina la Pascal Wawa. Watu wengi wanamjua kwa jina la Sultan. Umeona, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapokea mpunga mrefu sana katika klabu ya soka ya Simba. Tulimuona hata alivyokuwa katika klabu ya soka ya Azam, alikuwa ndiye mchezaji alikuwa anaongoza kwa kulipwa ligi kuu nchini Tanzania, lakini kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya Simba, yeye anakamata nafasi ya 8. Maana yake alizaliwa Januari 1 mwaka 1986, kwa sasa ana umri wa miaka 34, ni raia wa Ghana, na ifahamike kwamba anacheza nafasi ya beki wa kati. Kutokana na umahiri wake wa kuzuia, basi yeye anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 12 kamili kwa mwezi. Ni hela nyingi sana hizo ambazo anamiliki Pascal Wawa, ambapo zinamfanya ashike nafasi ya 8 kwa kumiliki mkwanja mrefu katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana basi na Pascal Wawa, namba 7 inakamatwa na Jonas Gerard Mkude, ambapo yeye kwa sasa ana umri wa miaka 27, alizaliwa Disemba 3 mwaka 1992. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza vizuri sana katika safu ya kiungo, kiungo mkabaji, pia anaweza kucheza kama kiungo mchezeshaji. Huyu tunamuita ni Jonas Gerard Mkude, ambapo watu wengi kwa sasa wanamuita kwa jina la Nungu Nungu. Nungu Nungu bwana ni mtoto kutoka kule Mtibwa, ambapo ifahamike safari yake kucheza mpira ilianzia kule Mtibwa, lakini sasa yuko Simba na tunamuona anafanya vizuri sana katika safu ya kiungo. Ifahamike ni raia wa Tanzania na ni kiungo mkabaji. Yeye kutokana na umahiri wake wa kukaba hapo kwenye kiungo na kupiga pasi anajiingiza kiasi cha shilingi milioni 12.5 kwa mwezi. Milioni hizo 12.5 zinamfanya Jonas Gerard Mkude kushika nafasi ya 7 katika wachezaji ambao wanaongoza kwa kulipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana Jonas Gerard Mkude, basi namba 6 inakamatwa na mchezaji kutoka kule Kenya. Huu si mwingine ni raia kutoka kule Kenya na anafahamika kwa jina la Francis Kahata. Francis Kahata ama Francis Kachi Kahata ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wanategemewa sana na kocha Steven Van der Beek katika klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia staili yake ya uchezaji, anacheza nafasi ya kiungo, pia anaweza kucheza nafasi ya winga. Watu wengi wanamuita kijiko kwa sababu akipata mpira staili anazofanya bwana mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kucheza na mpira na anaweza kupunguza watu fulani na anatengeneza sana, ni playmaker huyu. Yeye Francis Kahata bwana kwa sasa ana umri wa miaka 29, alizaliwa Juni 7 mwaka 1991. Anacheza nafasi ya kiungo winga na ni raia wa Kenya huyu. Tulimuona alikuwa anapiga katika klabu ya soka ya Gor Mahia, lakini kwa sasa yupo Simba na mshahara wake kwa mwezi anaingiza kiasi cha shilingi milioni 12.5. Ni pesa nyingi sana hizo, milioni 12.5 Tanzania shillings, ambazo akirudi kule nchi ya Kenya anatamba, anaweza kafanya chochote kile. Umeona mambo hayo eh? Baada ya kumuona nafasi ya 6 imekamatwa na Francis Kahata, basi tunaenda nafasi ya 5. Nafasi ya 5 inakamatwa na goalkeeper Tanzania One ama goalkeeper anayefahamika kwa jina la Aishi Manula. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana pale wanapokuwa langoni. Ni mmoja kati tunaweza kusema magolikipa hatari sana katika klabu ya soka ya Simba ama katika ligi kuu nchini Tanzania, tunaweza kusema ni mmoja kati ya magolikipa ambao wanafanya vizuri sana. Yeye kwa sasa ana umri wa miaka 24, alizaliwa Septemba 13 mwaka 1995. Huyu ni raia kabisa wa Tanzania na anacheza katika klabu ya soka ya Simba, ni goalkeeper Tanzania One hata katika ile timu ya Taifa Stars, basi ni mmoja kati ya magolikipa ambao wanategemewa sana na mwalimu Etienne Ndayiragije. Yeye kutokana na umahiri wake wa kuzuia mipira, basi anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 13 kwa mwezi, ambapo zinamfanya kushika nafasi ya 5 kwa wachezaji wanaoongoza kwa kulipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba. Huyo si mwingine alikuwa ni Aishi Manula ambaye alikamatia nafasi ya 5 kwa kulipwa vizuri. Baada ya kumuona Aishi Manula, basi nafasi ya 4 inaenda kwa mchezaji kutokea kule nchi ya Msumbiji. Huyu si mwingine ni Jose Luis Miquissone. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamejivunia sana ama wamepata title kubwa sana katika nchi ya Tanzania kutokana na umahiri wao mzuri wa kucheza. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ana sprint vizuri na mpira, anakaa vizuri na mpira. Huyu si mwingine ni Jose Luis Miquissone ambaye alizaliwa Juli 25 mwaka 1995. Kwa sasa ana umri wa miaka 25, ni raia wa Msumbiji na anacheza katika klabu ya soka ya Simba. Namba yake anayocheza uwanjani ni kiungo, pia ni winga. Tunaweza kusema anaweza kucheza winga namba 7, namba 11, namba 10, zote anacheza. Ni mchezaji ambaye muda wote anabadilisha matokeo kutokana na ustahili yake ya uchezaji. Yeye kwa mwezi anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 15 kutoka kwa Mo Dewji ama kutoka katika klabu ya soka Simba, anaweza kuingiza kiasi cha shilingi milioni 15. Huyo si mwingine alikuwa ni Jose Luis Miquissone, raia wa Msumbiji, ambapo kutokana na umahiri wake wa kucheza vizuri basi anakamata nafasi ya 4 kwa kujiingizia mkwanja mrefu katika klabu ya soka ya Simba. Baada ya kumuona huyu Jose Luis Miquissone anakamata nafasi ya 4, nafasi ya 3 inaenda kwa John Raphael Bocco ama Adebayo. Watu wengi wanamkubali sana striker huyu kwa sababu ni mmoja kati ya mastriker ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania, ukiachana na ile style yake ya kushinda ambapo yeye anaweza kushinda kwa kifua, kichwa, miguu, vyote. Ni mmoja kati ya mastriker ambao wamesifika sana katika nchi ya Tanzania. Tulimuona safari yake ya kucheza ilianzia katika klabu ya soka ya Azam, lakini kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya Simba. Sasa kutokana na umahiri wake wa kushinda na kutengeneza nafasi za magoli, yeye anakamata nafasi ya 3 kwa kuongoza kwa kulipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba. John Raphael Bocco kwa sasa ana umri wa miaka 31, amekula sana chumvi huyu katika ile tasnia ya kucheza mpira. Basi alizaliwa Agosti 5 mwaka 1989 na yeye nchi yake kabisa ni Mtanzania huyu, na tumemwona anapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya soka ya Taifa Stars, na yeye nafasi yake ni mshambuliaji, Pia anaweza kucheza kama wingback, lakini kwa sasa anapokea kiasi cha shilingi milioni 15.5 kwa mwezi katika klabu ya soka ya Simba. Kutokana na kiwango chake kocha kucheza mpira, basi ameweza kujivunia kiasi hicho cha pesa katika klabu ya soka ya Simba. Ndio mambo yaliyojiri katika upande ule wa klabu ya soka ya Simba kutokana na kuwalipa watu mishahara vizuri. Basi Rafael John Bocco ameingia katika top 3 na anakamata nafasi ya tatu. Nafasi ya pili inaenda kwa mchezaji ambaye kwa sasa amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wana trend sana katika mitandao ya kijamii. Huyu si mwingine ni Clatous Chota Chama ama Triple C, ama watu wengine wanapenda kumuita Mwamba wa Lusaka. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wana title kubwa sana katika nchi ya Tanzania, licha ya kuwa ni raia wa Zambia, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Basi fahamu kwamba Clatous Chota Chama alizaliwa Juni 18 mwaka 1991. Kwa sasa ana umri wa miaka 29 na ni raia wa Zambia. Anacheza nafasi ya kiungo mchezeshaji, pia unaweza kumweka kama namba 10. Huyo ni kiungo mchezeshaji, kama striker anaweza kufanya maajabu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana katika klabu ya soka ya Simba. Yeye anakamata nafasi ya pili ambapo kwa mwezi anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 17 kwa mwezi za Kitanzania. Ni pesa nyingi sana hizo ambazo anapata mchezaji huyu, si mwingine ni Clatous Chota Chama ama Triple C, ambapo anazivuna katika klabu yake ya soka ya Simba. Licha ya kuwa ni raia wa Zambia, basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametrend sana na kuonyesha viwango vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Baada ya kuona nafasi ya pili imekamatwa na Mwamba Lusaka ama Mwamba Lusaka huyu Chama, basi tunaenda kuangalia nafasi ya kwanza ama funga dimba wetu leo. Namba ya kwanza inakamatwa na mchezaji kutoka kule katika nchi ya Rwanda. Huyu si mwingine ni Meddie Kagere. Watu wengi ukitaja jina la Medi hawamfahamu. Ukitaja basi Kagere at least watakuelewa, lakini ukitaja MK14 watakuelewa zaidi. Basi Meddie Kagere ni moja kati ya wachezaji ambao wanajiingizia mpunga mrefu sana, ama ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anaingiza mpunga mrefu sana katika klabu ya soka ya Simba, licha ya kuwa kwa sasa kumekuwa na fununu kwamba mchezaji huyo kiwango chake kimeshuka nini, lakini tuliona kiwango chake kilikuwa ni kizuri na alikuwa anashinda sana hapo nyuma. Hata sasa hivi tunamuona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli katika ligi kuu nchini Tanzania. Basi kutokana na umahiri wake wa kuscore, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana katika klabu yake ya soka ya Simba. Yeye ni raia wa Rwanda, kwa sasa ana umri wa miaka 33, ni mkongwe tunaweza tukasema. Alizaliwa Oktoba 10, 1986. Nafasi yake ni mshambuliaji na ni top scorer kwa sasa katika ligi kuu nchini Tanzania. Kutokana na kiwango chake cha kushinda, basi anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 17.5 kwa mwezi, ambapo pesa hizo zinamfanya kuwa mchezaji wa kwanza anayelipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine ni Meddie Kagere aka MK14, watu wengi wanamfahamu kwa jina hilo. Basi hiyo ndio ilikuwa listi ama top 10 ya wachezaji ambao wanaongozwa kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania, ambapo hapo siku za nyuma tulikuletea listi ya wachezaji ambao wanaongoza kwa kulipwa vizuri katika klabu ya soka ya Yanga ama Young Africa. Basi unaweza ukaingia kwenye akaunti yetu hapa Top 5 Media na ukaicheki hiyo listi, na soon tu tutaenda kukuletea listi nyingine ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri Vodacom Premier League kwa ujumla. Kwa hiyo tunachokusihi tu ni usubscribe channel yetu, bila kusahau kucomment hapa. Je, ni mchezaji upi wa Simba unayemkubali wewe? Tuambie hapo chini, bila kusahau usisahau kulike kama unamkubali klabu ya soka ya Simba, like hapo chini. Asante kwa kufuatilia, hatuna la ziada, sisi tunasema bye na Mungu aendelee kukulinda na kukupa afya njema. Bye.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.